Kikosi hiki cha Umoja wa Mataifa kutoka India hivi sasa kimeanza harakati za kutoa matibabu kwa baadhi ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapatikanao kaskazini mwa mji wa Goma katika kijiji cha Kanyaruchinya, huku ambako wengi ni waathirika wa vita vinavyoendelea kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23.
He has to take 2 medicines 3 times a day. Okay?
Jeshi kutoka India la Umoja wa Mataifa limekuwa likiwapokea moja kwa moja raia wa maeneo haya ya Kanyaruchinya ambako kulikuwa mapigano ya muda mrefu, huku akiwapa matibabu.
Nakuja kuona Wahindi. Nakuja kuona wanipatie dawa na malaria inanisumbua. Hatu hiyo tunakia chunguza tuone kama wanaweza kutupatia dawa vizuri. Tukipasikia magonjwa yenyewe tuko nayo, tukipata uzima tutafurahi. Jina langu Ana.
Naye kiongozi wa kikosi hicho kutoka India cha Umoja wa Mataifa amesema kwamba lengo lao mbali na kulinda raia, wapaswa kushughulikia vile vile afya.
Jina SB. Anagonjwa macho na vidonda mkichwa. Tunajua kani Monique kuambia wamefaa bia kutuletea dawa.
Head, not in the eyes. And for eyes there are drops, eye drops.
Hapa kumekuwa na baadhi ya watu wengi wakiugua maradhi mbalimbali ikiwemo vidonda, kukohoa pamoja na maradhi ya tumbo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumekuwa na tatizo chungu nzima la matibabu huku hospitali zikiwa zimekosekana. Kutoka hapa katika hospitali ya Kanyaruchinya kaskazini mwa mji wa Goma, Austere Malivika, ITV.